Masumbufu ya dunia hii. Hapa sizungumzi mtu sio asifanye kazi, tunazungumzia masumbufu. Masumbufu manake ni kwamba kuna watu tuko kwenye maeneo ambayo sio ya kwetu. Nafanya kazi ambayo sio, nimeoa ambaye siye, nimeolewa na ambaye siye, yani natumika kwa jinsi isivyo, yani nafanya vitu ambavyo havina makosa. Utumishi hauna makosa, kazi haina makosa, lakini hayo masumbufu anayosema ni yale yanayojitokeza kwa sababu mimi niko nafanya kitu sahihi mahali pasipo sahihi. Sasa ama nafanya kisicho sahihi mahali palipo sahihi. Sasa ikishatokea hivyo, majibu sahihi hayawezi kupatikana kwa sababu tayari kuna itilafu hapo. Hayo ndio yanayoitwa masumbufu. Chochote ambacho ninachofanya, nimejifunza mimi kwenye kuishi kwangu kwenye wokovu, baada ya kutoka huko kwenye masumbufu haya, hatua zile ambazo nimetembea nazo, nimejifunza. Chochote naweza nikaingia kwanza kufanya kitu naona ni cha kawaida. Ikifika mahali nikiona kinaanza kama, yani shetani kuna wakati anaweza, hebu nipeni kitambaa ama ile kanga pale. Njoo mtu mmoja na hiyo kanga hapo, muonyeshe mfano. Shetani anaweza akaja na mfano, akachukua ikunjua kabisa, ikunjua kabisa. Akaja alafu fanya kama vile unaifunga fundo. Ndio utaonyesha vizuri. Shetani anakuja na mfano kama unaona kama vile iko sawa, ni sawa kwa sababu huoni, hujaona kitu. Lakini kuja niwekee na mdomoni. Shetani anakuja anafunga hivi. Mtu akishika huku na huyu akashika huku, akiendelea kuvuta ataona kuna wepesi, si ndio? Lakini ile kamba inaenda ikifunga mpaka inafika mahali inafunga, inakaza, alafu mwendo unasimama. Mtu amekwama. Alianza biashara, aliolewa, alioa, aliajiriwa. Hivyo anapofunga hafungi akakaza pale mwanzo, la hasha, ila anakuachia nafasi ya kukufanya wewe uweze kusema ni Mungu. Inafika mahali sasa ile kamba inapoanza kwenda, utaona tu kama vile mbona kama kuna, mbona kama kuna, mbona kama kuna ile, mbona kama kuna hiki, mbona kama kuna hiki, ndio kiko kikweli sasa. Ila sasa ndio kinaenda kikikaza mpaka nafika mahali mtu anasema hii ni nini sasa hii? Jamani, hii ni nini sasa? Jamani, mtu anaanza kulia, mtu anaanza kuomboleza, mtu anaanza kutafuta msaada kwa sababu kamba imeshakaza, na aliyekaza kamba hiyo ni shetani aliyekufungia hapo sasa. Na akisha kaza vile sasa, na mimi sina ufahamu, siwezi kujua. Katika maisha yangu ya kwenda, katika matengenezo yangu huko, nikienda zile hatua zangu za kufikishwa nilikoweza kumuelewa Mungu vizuri kwa jinsi hiyo, nimeenda nikiangalia, naweza nikafanya kitu, ikifika mahali nikaona kama inaanza kukaza, narudi nyuma, nasimamisha haraka sana bila kujali. Nasimama kwanza niangalie kama sikumuuliza Mungu, labda kuna vitu vya kawaida unafanya tu, sikumuuliza Mungu, naruka, natoka hapo, narudi nyuma. Hata kama ni mtu tulikuwa tunawasiliana, nakata mawasiliano, nasema sijibu, sisemi kwamba kuna hiki, lakini nasimama pembeni, unatoka kwenye lile eneo ambalo hilo jambo liko hapo, kamba imefungiwa hapo, inavutikia hapo, mimi nahama, naondoka mahali hapo, siendi na ule mwendo. Alafu ndio nianze sasa. Kitu cha kwanza ninachofanya, naingia kwenye rehema kabla hata sijajua ni nini. Mimi naingia kwenye rehema na Mungu nisamehe. La kwanza sikukuuliza. Mimi nimeingia tu nikaona kwamba ni jambo la kawaida. Hata sasa sijui ni nini. Sasa najua hata nikisema namuomba sijui nisaidie hiki, hawezi kunisaidia kama tayari nilishaangukia mahali pagumu. Kwa hiyo la kwanza nitengeneze mazingira yangu na yeye. Nikishatengeneza mazingira yangu na yeye, alafu ndo nimwambie sasa nitoe hapo. Kama sio kwako nitoe. Ndio sasa unamwona anaanza kutengeneza njia, anakwenda yeye kufungua lile fungo sasa. Ndio unashangaa tu wepesi unapatikana. Kama ni mahali nilijiungamanisha najikuta chop nimeshachomolewa hapo. Kama ni mtu nilijiungamanisha naye nakuta chop tumeshatenganishwa. Yaani utaona tu Mungu anafanya bila kunigharimu. Hata kusema anagombana na mtu ama anafanya nini, hata kumwaffect yule mtu mwingine nakuwa Lakini Mungu anakuja kutengeneza njia kwa njia laini, alafu tunaachana hapo. Lakini hii ni mikakati ambayo shetani huwa anaitumia na sisi tunakuwa hatujui. Sasa kwa kufungiwa vile huwezi fika kwenye hatima yako. Maanake pale ndio mahali ambapo huwezi tena kuiona hatima yako. Ndio sasa utaanza kuzunguka, labda hiki kitafaa, labda hiki kitafaa, labda hiki kitafaa. Unabaki hapo tu, maanake ashakufungia hapo. Kwa hiyo ndio maisha haya yanabaki tunakuwa nayo. Ukiona kule, ukimwona yule unasema mimi namuona kama yule si nini labda. Mimi yaani unafika mahali wewe unakuwa hujielewi. Umeokoka lakini waona wajielewa, lakini kikweli hujielewi. Kwa sababu haya ninayoyasema ni kwamba lazima uwe umenyooka. Ndio maana nikaachilia yale maswali ya kwanza. Utaenda nayo mwenyewe, utajiuliza mwenyewe huko nyumbani kwako, ili utajua namna gani ya kuweza kama kuna mahali ambapo ulishaenda skonyo skonyo, unarudije? Unarudije? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunabaki tukisumbukia maisha ya kila siku. Tamaa inamfanya mtu aone giza mbele. Badili ya kuiona hatima, naona giza. Badili ya kuiona hatima, naona giza mbele yangu. Sasa ninapoona giza mbele yangu, kitu cha kwanza ninachokifanya, nitageuka nyuma yangu kule nilikotoka. Kwa maana yake nitageukia kuyatazama yale niliyokuwa nimeyaacha. Ndio mtu anageukia hapo. Wewe usifikiri mpaka mtu anarudi nyuma ukafikiri kwamba ameenda tu kirahisi rahisi. Yaani ziko zile hatua ambazo zinaonekana kama ni kawaida tu na hazina madhara, hazionyeshi kama zina madhara, lakini mbele nikishaona giza, sina kitu chengine nitakachokitazama, nitatazama nyuma. Nitageuka niangalie nyuma nilikotoka, na nikiangalia nyuma nilikotoka nitamkuta shetani ananiwekea vile vitu ambavyo niliviacha, amesimama navyo hapa, ameniwekea hivi, vinanimulika. Na ninapoviona ndipo ninapoona kwamba kuna afadhali. Kwa hiyo ninapoona ule afadhali ni yale ambayo shetani alikuwa akiyatumia wakati alipokuwa ananishikilia. Sasa nilivyochomoka ananionyesha sasa ndio hayo. Na giza ninaloliona mbele sio kwamba shetani ndo ameweka giza. Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Hata taifa la Israeli walipokuwa wanatoka Misri, jamani, walifika bahari ya Shamu wakaona hakuna njia. Yaani pale tu palikuwa panawaonyesha kwamba mnaenda wapi sasa nyinyi. Mbwembwe zote mnatoka mpaka nini, hawakuacha. Biblia inasema hawakuacha kitu. Mpaka mifuko ya Yusufu wakabeba. Mlikuwa mnakimbilia wapi? Hapa. Alafu na Farao anasikia ndo anakuja pale. Si ndo waliangalia nyuma wakamwona Farao anakuja, si ndo hofu ikaingia. Hicho ndicho ambacho shetani huwa anafanya. Kwa hiyo hiyo hali inamfanya mtu akitazama nyuma sasa, kwa maana nyingine anaweza akaona kicheko, kwa sababu anaiona nuru isiyo nuru. Yaani anaona kitu kilichofanana na nuru lakini sio nuru. Kwa maana ataona kitu ambacho kwamba sasa huku mimi sijui unaendaje, na hapa nishaona kitu hiki, kwa nini si naweza hapa inaweza kuwa kuna njia hapa, kumbe ndo anarudi nyuma, kumbe ndo anarudi nyuma. Unaona nini sasa? Hiyo ni roho ya tamaa ya udanganyifu inayotokana na tamaa sasa. Kwa sababu kile ambacho shetani amekianika nyuma yangu ndio tamaa yangu mimi ndio itageukia na kuona kwamba iko sawa, kwa sababu mbele nimeona nini. Ndio maana nikasema mbele yako unaona nini? Unaona giza ama unaona kitu gani? Kuna mtu anakaa kwenye wokovu, anafika mahali anasema kama vile ati haoni tena njia. Mimi sijaelewa hiyo kitu. Haoni, haelewi anaenda wapi, haoni kitu. Kwa sababu watu tumezoea shetani kutubadilishia badilishia vitu vyake, kwa sababu anajua macho yako hayawezi kukaa yakaona kitu kwa muda mrefu. Nilitoaga ule ushuhuda nikasema kwamba malaika kule mbinguni wale wazee wa 24 na wale wenye uhai wanne, miaka elfu na maelfu na maelfu kulingana na hesabu zake Mungu, wako pale tu.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hata sasa nasema wao wako mtakatifu, mtakatifu. Na wale wengine wazee 24 hawana kazi nyingine, wanalala hapo chini wakiachilia taji zao, kufika wakati wa ibada wastahili miaka na miaka. Sisi kitu ukizoea kitu fulani kidogo tu hamtaki tena, kwa sababu hiyo ni roho inayoambatana na hichi ninachokifundisha. Kwa manake kile ambacho watu mnakiona kwamba hakipo, mbona sasa, mbona sasa. Jana nikasema kwamba ukiona unasikia kukinai, wewe ushaanza kurudi nyuma, tafuta mtu aombe na wewe. Mbona sasa, yaani unaanza kuona kwamba mbona sasa. Hiyo ndio kile ambacho shetani anakifanya ili nisije nikaenda nikafika kwenye hatima yangu. Mungu hana kitu kipya, nishasema na narudia. Ila shetani anavyo vipya kila siku, maana bado anazalisha. Lakini Mungu hazalishi tena. Yeye amebaki anazalisha watu kurudisha kwake. Lakini kuzalisha kitu, alishazalisha wokovu, alimaliza. Alizalisha mtu bustani ya Eden, akaanguka, akazalisha wokovu. Amemaliza. Sasa ndani ya wokovu, yale yaliyowekwa huko ndio tunaopaswa kuyaishi, ambayo tuliookoka yametushinda kuyaishi. Ndio leo unakuta hata tukisema hata kwenye sifa, ndio watu wanaenda kuokota miziki ya kuzimu. Kii tu, kii, kuna kii za kuzimu na kuna kii za mbinguni. Midundo kuna ya kuzimu, kuna ya mbinguni. Na nisiwafiche, hata kama sio mtu ameimba akasema maneno, ule mdundo tuseme labda ni keyboard ama sio ni flash nini, chochote kile ambacho watu wanatumia kuimbia, ule mdundo tu kama utatumika ni wa kuzimu, jamani, shetani anakuja hapa, mapepo watakuja hapa, ndio mtacheza nao, ndio mtaimba nao. Kwa nini? Kwa sababu umeingia kwenye anga yao. Sasa wamekuja, si umewaita? Wamekuja. Mwasifu nao. Ndio maana wamejaa madhabahuni kila siku sasa hivi kutokana na hiyo mdundo tu. Wewe nenda kapige reggae, atakuja. Kapiga wanaita si nini, kuna ile wanaita si kwato, kitu gani ile ya South Africa wanacheza. Watakuja. Sisi rock, watakuja. Zote hizo na zingineo nyingi wanakuja kwa sababu ndio vya kwao. Sasa hivyo ndio vile ambavyo tunaviokoteza tukifikiri kwamba ndio patachangamka, ndio sijui kutakuwa vipi. Hamna kitu, ndio tunakufa, tunapigwa upofu, tunaona giza, tunafika mahali hatuioni tena hatima. Tunaingia kwenye changamko la nafsi tunaloliita msisimko wa nafsi, lakini hakuna anayepenya rohoni. Ibada katika roho na kweli inakuwa haipo na haiwezi kuwepo. Maanake ibada katika roho na kweli huwa ni upenyo wa kupenya na kuingia rohoni, ukaingia mahali, kwa sababu tunapofanya ibada na mbinguni nao wanafanya. Ama Bwana anashuka mara kadhaa, namuona hapa anashuka, anakaa hapa mara kadhaa, nimeona malaika wanacheza hapo, wanacheza michezo ya mbinguni, sio hii ya kwenu ya kuokota huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaokoteza, nimetoa tu mifano hiyo. Tunaokoteza, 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 tunaokoteza ili itusaidie kwenye safari yetu. Tumekwama, maana mbele yetu ni giza, na hilo giza la mbele ndio linanifanya mimi nitazame nyuma. Ndio shetani sasa ananifunulia sura kamili ya hicho ama hiyo roho ya udanganyifu ambaye niliingiliwa na tamaa nikaingia hapo. Kwa hiyo anapoifunua kwa wazi, naanza kuchota katika kisima hicho, na inakuwa sehemu ya maisha yangu na mwendo wa wokovu wangu nasitikia hapo. Ndio tuna watu tumeokoka, takaa miaka na miaka, huruki hata kutoka kwenye ngazi hii hapa kupanda hapa tu, hata kabla sijapanda hapa juu ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Unaona nini mbele? Hatuwezi kwenda mbinguni tukiwa vipofu. Hatuwezi kwenda mbinguni kama hatuoni. Mimi Leo watu wanasema uone mapepo, ni mimi siko huko. Mimi nazungumzia kuona wapi ninakoenda, ndani yangu naona nini. Lazima nione hatima yangu ndani yangu. Njaa naisikia nani? Ndio wewe unakuchukua chakula kula, si ni wewe? Si waisikia ndani yako, ndio wewe unachukua chakula ule. Na mbingu, safari ya mbinguni ndio hiyo. Lazima niione ndani yangu. Lazima nisikie mbingu ndani yangu. Lazima utukufu niusikie ndani. Nisipousikia lazima niutafute. Lazima. Lazima. Eti nafanya ibada sisikii utukufu, siwezi kuimba, nitasimama, nitanyamaza, nitafute kulikoni. Mbona utukufu siuoni? Mbona simuoni? Yaani hata simuone yeye amekaa hapa, lakini niuone, niuhisi, niusikie utukufu wake ndani yangu. Kwa hiyo najua mimi nimeungamanishwa na ibada ya mbinguni, tunamwabudu Mungu pamoja na malaika. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Mwendo wetu ni wa kutazama mbele, lakini ili nitazame mbele lazima niwe naona kitu. Kuna kurudi nyuma kwa kanisa bila kuelewa kwamba tunarudi nyuma kwa hivi, kinyume hivi hivi, kwa sababu sioni, mimi ndio sioni. Kwa hiyo narudi nyuma nikiwa naangalia mbele, lakini na kule ninakoangalia sioni kile ambacho natakiwa kukiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia nyuma utaona kicheko. Ndio maana wengi wanakuwa na matamanio ya kurudi nyuma wakishaona giza mbele. Mtu anaona ngumu kupasua ule mwamba ulioko mbele yake ili aweze kupenya, kuona labda amekuwa blocked, kutafuta ni nini kimezuia nisione. Anaona kwamba ni yeye ni nyuma. Kwa sababu nyuma ameona nini? Kicheko. Shetani alichomwekea pale. Sasa hicho kicheko alichokiona, moyo wake unaingia kwenye furaha ya kuangamia bila yeye kujua. Yaani mtu anaangamia alafu anafurahia kuangamia. Anaangamia, anafurahia kuangamia. Fungua Zaburi 18. Mungu anisaidie. Sasa hili somo ni la leo tu, neema Mungu itoshe. Zaburi 18 mstari ule wa 43. 18:43 anasema, umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa cha mataifa. Watu nisiowajua walinitumikia. Kwa kusikia habari zangu mara wakanitii. Wageni walinijia wakanyenyekea. Wageni nao walitepetea, walitoka katika ngome zao wakitetemeka. Mtu anayeiona mbele ama anayeiona hatima mbele yake anapata shauku ya kuendelea mbele. Tamaa yake inakuwa ni ya kuendelea mbele. Na hiyo tamaa ya kuendelea mbele ndiyo inayoruhusu Mungu, ama inamruhusu Mungu anaachilia haya ambayo tumesoma hapa. Anaachilia vyanzo. Anaachilia vyanzo vyake vitoe kwa ajili yako. Anaachilia vyanzo vyake vitoe kwa ajili yako ama kwa ajili yangu. Anaachilia vyanzo vyake vitoe kwa ajili yangu. Lakini tamaa ama ule udanganyifu ulio katika tamaa ama unaotokana na tamaa utaniingiza mimi kwenye mashindano. Sasa haya ni makundi mawili ya watu. Huyu ameokoka anaishi kwenye mashindano. Huyu ameokoka, vyanzo vimeachiliwa vimtumikie yeye.
Kwa hiyo kile nilichosema cha kule mwanzo, tunaokolewa, tumerudishwa kule mwanzo. Adamu hakwenda, alifanya ile kazi aliyoachiliwa kufanya, kuilima nchi na kuitunza ili mtolee mazao apate chakula ale na kadhalika. Lakini kila kitu, yani ardhi ilikubaliana naye na ilitoa kwa ajili yao, kwa sababu kulikuwa na kuungamanishwa pamoja kati yake yeye na ardhi. Sasa tamaa inanipa mimi kusumbuka ili kusababisha kitu kitokee ama kifanyike kwa ajili yangu. Kitu kitokee ama kifanyike kwa ajili yangu. Kwa hiyo nguvu yangu ndio inatumika. Lakini wokovu unaniondoa mimi kwenye hayo na kufungua milango ama vyanzo, milango ya vyanzo vyake vitoe kwa ajili yangu. Hapo ndipo mahali mtu anafika kwenye hatua ya kuishi kwenye ile amani ya Kristo. Ukiona hatima yako, ukatembea kwenye hiyo hatima, wanaotembea, wanaoona kule mbele anakoelekea, hatembei kwenye njia hiyo akiwa na moyo unafanya unapasuka kila saa. Mara hiki kimetokea, ana wasiwasi, ana mashaka, hajui kama hiki kitafanyika, hajui itakuwaje. Yule sasa amefanya. Amani ya Kristo ndio huwa inatawala kwa watu wanaotembea na njia hii. Na hiyo ndio ile njia inayosema kwenye Isaya 35 mstari ule wa 8 mpaka wa 10 hapo. Anasema na hiyo njia japo inaonekana kwamba ni nyembamba vile, imekaa kama vile ajabu ajabu, na wale wanaopita hapo wanaonekana ni wajinga. Sasa amani ya Kristo inatugeuza sisi, sio kutugeuza, inatufanya tuonekane katika ulimwengu kwamba sisi ni wajinga, kwa sababu amani ya Kristo haihesabu vionekanavyo kwa macho ya damu na nyama. Haihesabu vile ambavyo shetani anavyoniwekea nyuma na kuvitazama hivi. Huwa haihesabu hiyo. Hiyo ni hesabu, yani inahesabu ndani yangu, kwenye moyo wangu ule upendo ambaye nimeukumbatia Mungu kwa upendo wa moyo, mwili, nafsi, moyo, mwili, roho, nguvu zote nimezielekeza. Kwa hiyo mimi nikitembea sina ninachoona, naona kule ninakoelekea. Mimi siwezi kuona huku wala huku wala kuangalia ni kitu gani kitaniwezesha mimi niweze kwenda, kwa sababu already nakuona na naona niko na wenzangu, sio kwamba niko peke yangu, kuna na wenzangu wa kaliba yangu, tunaelekea hapo. Kwa hiyo sisi tunaenda, walio huku nyuma wanatushangaa. Ndivyo inavyokuwa, wanatushangaa. Si yani nikisema hivyo kundi, kwa maana yake mimi labda wenzangu ambao nakwenda nao tunaenda, sisi tunatazama ndani kukiwa kunaimba sifa, ndani kukiwa kunaimba tenzi, ndani kukiwa kunaimba nyimbo za ibada, sio hizi zenu mnazoimba, nyimbo zile za mbinguni. Roho yangu na ikuimbie. Unamuona unayemwambia roho yako ikuimbie jinsi wewe, unamuona akiwa amefungua mikono yake anakuambia karibu. Sasa huo ndio mwendo sasa wa wokovu ambao kanisa ndio litakiwa ufikie. Lakini naona nini mbele yangu? Kama naona giza siwezi. Nikifika mimi naona giza, kwanza huo wimbo wenyewe tu kuimba ndani yangu ni kazi, kwa sababu ndani tayari nawaza yule, tayari nawaza kile, sijakaribu na kile. So yale masumbufu yanaonizunguka mimi, kwa sababu si nimeyabeba mwenyewe. Lakini nitakapokuwa naenda hivyo, roho yangu na kila kitu kilicho, hata kama kuna taabu gani, inakuwa suppressed. Hivyo ndivyo Mungu hutoaga njia. Nimesema huachilia vyanzo vyake vije vikutumikie, kwa sababu ameniona jinsi alivyotaka kuniona. Ameniona mimi naona kwake. Ameniona mimi naiona hatima. Ameniona nimekaa kwenye hatima. Ameniona naiona mbele yangu. Tena naiona kwa sababu sio kwamba ananiona kwa nje, tumehubiriwa asubuhi hapa, ananiona kwenye moyo. Kwa hiyo hata hiyo roho yangu inaimba ndani ya moyo.
Nilikuwa nakimbia kwenye maombi pale, niliwahadithia wale niliokuwa nao. Jumatatu nilikuwa nakimbia kwenye maombi, nilikuwa kwenye maombi kule mahali tulikuwa Jumatatu saa 10 kamili ndio tutakiwa kuanza. Mimi ndio mwenyekiti mwenyewe, niko Kibaha saa 8 natoka na nusu, nikasema nitafika, nataka kupita stationary, nataka kufanya hivi, mpaka natoka stationary saa 9 kasoro dakika 10. Nilisimama tu pale nje nikamwambia Bwana Yesu ukanifikishe wewe, maanake haiwezekani. Nikafika mahali nilikuwa naenda kwa mwendo wa lisali moja ili nifike saa 10 kamili, haiwezekani, ila naomba unifikishe wewe. Nilivyoingia kwenye gari niliona kama kumekuja wingu kama mwavuli fulani, sijui nisemeje, mwavuli fulani umekuja wow, ukaifunika ile gari. Nikaona niko katikati ya wingu. Nilikimbiza hiyo, hatusiniulize nilikuwa naenda spidi gani, lakini nilikimbiza hiyo gari dakika kama 10 kama 7 hivi. Niko saa 10 kasoro dakika 10, lisali moja, nimefika saa 7. Yaani nimefika, nimeingia ndani, lakini barabara nzima nasikia tu, yani ni nyimbo zinaimba huko ndani, naona malaika wanaimba. Nikajua hapa hakuna kugongwa, hakuna ajali, hakuna chochote, maana malaika wako na mimi. Kwa hiyo nilikuwa naenda. Ukiniuliza nimefikaje sijui, kuangalia saa 10 kasoro dakika 10 nimefika. Nilikimbia nikasema niwe intact pale mahali nilitakiwa kuwa, mahali eneo la maombi. Ndio sikutaka hata kusema na mtu pale tu salimiana, nilienda tu mpaka nikafika pale nikamwambia Mungu nakushukuru. Haikuwezekana lakini imewezekana. Kwa sababu vikanipeleka kwa wakati, vikatiisha kila roho ya ajali, vikatiisha kila kitu ili kunifikisha ninapotakiwa kufika. Na si kufika tu, ila kwa muda uliokuwa umekusudiwa, kwa sababu aliona nini? Aliona ndani. Aliuona moyo. Mimi niliona hatima kabla sijatoka Kibaha. Ndio nikaikabidhi ile hatima mikononi mwake, ndio nikaanza safari. Sisi tunaishi kwenye wokovu kwa kubahatisha, maana hatuioni hatima. Na kama hatuioni hatima, kuna hatihati ya kuifika hiyo hatima. So hatuwezi kufika kwa kubahatisha. Lazima iumbike ndani yangu, lazima niione ndani yangu, lazima niuone ufalme ndani yangu, ndipo niweze kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni katize hapo, niseme tutaangalia watu wawili watatu ili niweze kufunga. Haya mengine neema Mungu itatosha. Kuna watu ambao kuna walioona hatima yao, kuna watu waliona, sijui waliona nini mbele. Sasa leo utajifunza hapo. Usipoondoa tamaa itakuingiza kwenye mashindano. Sisi tumeshavushwa mahali pa kushindana, kwa maanake mahali kwenye watu wengi ndio mwanze kushindania, kugombania, kunyang'anyana, sijui nini, sijui si tushavushwa huko, tumeingizwa kwengine. Yohana 5:24 anasema, tufungue hapa. Yohana Mtakatifu 5:24. Yohana Mtakatifu 5:24 anasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Yeye anayelisikia hilo neno alafu akaamini, kwa maana kumwamini aliyempeleka Yesu, kumwamini Mungu aliyemleta Yesu katika kutuokoa sisi, basi nina uzima wa milele. Manake nimeshahamishwa mahali pa wengi, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Nimehamishwa huko, nimeingizwa kwenye uteule. Kwa hiyo kanisa ni wateule. Yaani uteule manake ni nini? Tunasubiri tu kwenda kupokea taji. Kwa hiyo maisha yetu ya hapa, yale ambayo tunatakiwa kuyaishi wakati wa wokovu, yaani kama hivi tumeokoka, ni maisha kwamba tunasubiriana ili tuweze kwenda kuvalishwa taji ya utukufu, ya haki, ya ABCD XYZ, kulingana na nani nani alifanya nini na kadhalika. Sasa kama mimi ni mteule, ninaposhindwa kuonyesha mimi kuwa ni kielelezo katika ule uteule, Naweza nikakosa kuivaa taji. Ndio hiyo tunaosema kwamba tunabaki na maneno kinywani ya kumheshimu Mungu kwa midomo, lakini mioyo ikiwa mbali. Lakini sisi tuna uzima wa milele ndani yetu. Na kama nina uzima wa milele ndani yangu, napashwa niuone uzima huo wa milele mbele yangu kwenye maisha yangu. Maanake nitakiona kile kilichoko ndani yangu. Jamani, kimtokacho mtu ni kile kiko ndani yake. Nitakachokiona mbele yangu ndio kile ambacho ni mimi. Ndio maana nikaanza na maneno haya kusema kwamba nilivyo leo, nilivyo mimi leo, ndio nitakavyoiona hatima yangu. Sasa mimi nikoje leo? Yohana 5 anasema hivi. Yohana 5 anasema hiyo 24 anasema wala haingii hukumuni. Kama mimi siwezi kujiona kwamba sitaingia hukumuni, ina maana naishi na hukumu, natembea na hukumu. Yaani already niko kwenye hukumu kupitia ABCD vilivyoko kwenye maisha yangu. Kitu ambacho hatutaki jamani, sio mimi nimesema, ama nyinyi Biblia yenu inasemaje? Hebu fungueni mmoja mwingine asome. Hivyo hivyo 20 sura ya 5 mstari wa 24. Amin amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini. Aha. Kumbe uzima haukai ndani yetu kwa sababu tumeshindwa kuamini. Na kama tumeshindwa kuamini, kuipokea haki si rahisi. Ni si rahisi. Si rahisi. Siwezi kuipokea kwa sababu nikiipokea haki iliyo ndani ya Kristo ndiyo inayokwenda kunipeleka mimi kuvikwa taji. Nikimwamini Mungu kwenye utumishi wangu, nina taji yangu ya utumishi nitaivaa. Kama mimi nitatumika kwa msitu, sasa nitatumikaje? Sasa nitaenda, sasa itakuwaje? Sasa siwezi kuipata taji. Mimi jamani, ninaichuchumilia hiyo taji. Nikiangaliaga sijui wacheza mpira, wakimbiaji, unaona wanavyohenya bali kule kwenye mizunguko yao kwenye mpira, kuangalia wanavyohenya kwenye kukimbia, anahenya, lakini furaha yake anaposimamishwa pale amewin number 1, amesimama pale, ameshika kikombe chake hivi. Ulimwenguni anatambulika yeye ndo ameshinda. Sasa hizo ni taji za hapa duniani, si zaidi za ufalme. Lakini nitavalishwaje nisipoiona sasa? Na nitaionaje sasa nisipoishi katika hii ambalo linalokusudi linalonifanya mimi nipewe hiyo taji? Kama ni taji ya wokovu, kuhusiana na wokovu wangu, nitakuja kusema, sitaki kuongea sana habari za taji, nitakuja kuwatajia zile taji zote ambazo tulizonazo, za ambazo watakatifu tutakwenda kuvikwa kulingana na nini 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 nini. Sasa kama nitavikwa taji yangu itokanayo na utumishi wangu, ina maana lazima nipige mbio sasa, na ile mbio nitakayoipiga sasa lazima niione hatima yangu mbele. Paulo alisema napiga mbio sio kama napiga hewa, maana sitaki kuhubiria watu wengine, mimi mwisho nikabaki kubakia hapa. Na mwisho kwenye maisha yake ya wokovu akasema mtu asinitaabishe, maana kwenye huku kwenye kifua changu nimebeba chapa ya Kristo. Alimuona Kristo ndani yake, akamuishi Kristo aliye ndani yake, akamuona Kristo anayemwendea. Ndio akasema na watu akasema, samahani sana, si mwataka kuendelea hivi? Endeleeni, simniache mimi, ende. Maana anaona nini? Anamuona Kristo mbele yake. Kwa hiyo anaichuchumilia taji ya wokovu wake. Lakini kwenye utumishi pia anasema sitaki mimi kubeba neno la Mungu kuwahubiria watu alafu mimi nisilione. Katika kumhubiria mtu mimi naona nini kwenye maisha yangu? Naona nini kwenye mwendo wangu? Naona nini kwenye hatima yangu? Ndio kile ninachosema ya kwamba huwezi kumpa mtu kitu usichokuwa nacho. Kwa hiyo lazima kwanza ikae ndani yangu kile ambacho ninachokipeleka kwa mtu, kile kilicho ndani yangu ndio nitaweza kumwambukiza mtu naye akaingia kwenye neno, tukashika safari, tukaimba tenzi pamoja, tukamsifu Mungu pamoja. Kwa hiyo huu mstari unatuonyesha kwamba hatuingii hukumuni, tushapita kutoka mautini Kuingia uzimani. Tunatakiwa kuishi kwa kuamini.